Stand up in any crowd and say, I'm so black and proud. A beer fire, beer fire.
Selassie Rastafari.
So unajua hizi vurugu zote za digital control electronics, yani namna ambayo hizi the way these controls nawasiliana nini, nika fuck, tukaona namna ya kuziprogram nini, whatever, how to interpret such messages, blah, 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 you know. But then nigga, someone anakwambia na password ndio hiyo 32 bit, na password ndio hiyo 64 bit, password ndio hiyo, sema hizo tofauti nini, fuck. Na mtu anakwambia that is the password, zinafanana zote zote, lakini sema you know, fuck nigga, nigga, man, fuck, you know. So no maana like I want us to unajua siingii ndani ndani because tushapita hivi vitu vya ndani, so I'm just going to go on the surface, tukumbuke whatever. And the same problem is wakati tunapitia hizi vitu nadhani kama tunataniana hivi because we jack and then brain thinking about this communication, nigga, you know, nigga, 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 kama hujapitia kule, what I'm talking is no more make sense. You just know kama naongea vugu vugu zigi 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 na, you know. I told you hizi digital control electronics lugha ya zinaelewa ni binary digital, moja au sifuri. Kuna umeme, hakuna umeme. But fuck nigga, you know, nigga, fuck nigga, you know, iko ni lugha ambayo kompyuta inaelewa, hizi lugha ambayo inaelewa ya binary, ndio hapana, blah, blah, blah. But tunaona ukiangalia hivi hivi, wewe mtu wa kawaida unaona kama vinaweza kuchanganya hivi 1 0 1 0, blah, blah, unaona kama wewe inaweza kuchanganya hata kwa programming unaweza kushinda. You know, like look at this digit. Hii digit ngapi? Ni nini ni nini? Unaona kama unaweza kuikumbuka, lakini ukiandika hii unaona kama ni rahisi kukumbuka. That's why I told you. So unaona kama hii iko complicated, lakini hii na hii ni zile zile, message ni ile ile. Hii na hii message ni zile zile. You know, kama ndio hii password, password ndio hii, the same meaning. But then kompyuta inaelewa hivi, lakini wewe ambao na program unaelewa hivi. So unaona kama ni rahisi ku, you know. Sasa kuliko kujega jega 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 hivi hivi sijui na program nini. That's why wale waligundua hiyo lugha ya hexa. Fuck nigga, I'm not going back to say mara ni fuck tushapitia mara kwa nini one hizi iko hivi, fuck nigga, tumefanya video ndefu ndefu na wewe. For example, okay, kama digit gani? Okay, kama tatu. Unaona kama hii tatu, kwa nini ni 0 0 1? For example, tulijua kuna digit ngapi? Mbili, 0 au mbili, probability mbili. Sasa for example tatu, okay, tatu ukigawana tatu kwa ukiwana tatu unaweza pata kwa digit mbili, either moja au sifuri. Tukafanya hivi, tukasema hapa kuna mabakio, remainder. Sasa bia tatu ukigawanya watu wawili, kila mmoja anapata moja, lakini kuna baki moja. Sasa tunaona kama hapa moja moja, na tulijua kwamba hizi zero za mwanzo hazina maana. Sasa ndio maana unaona 0011, that's why you see tatu. Man, fuck, go back and check this. Usifanye video ndefu. You know what this means now, nigga. Okay? Now that's why when tulijua ukiangalia wakati una program 6F inaleta maana nini nini, fuck nigga, na wewe huku uona program hivi, lakini kompyuta wewe inaona ni aje. Sasa ndio maana unaona hata hizi mashine ambazo mnatumia sijui program nini, unaona zinaishia sijui mpaka F nini, you know, like it goes up to F. Nigga, fuck nigga, I'm not going back to tushapitia. I'm just going to remind you something, namna ambayo unatofautisha vipi kati ya jua kama hiyo data ni binary ama decimal nini na nini na nini na nini. Like for example, unaona mashine zimeandikwa A mpaka F sijui nini za ambao mnatumia kwa program, fuck yeah. Na tulijua okay, mtu akisema byte, bit, bit, byte, the fuck nigga, like I told you, this is a bit, this is a bit, a bit, a bit, this is a bit, this is a bit. I mean, fuck nigga, a byte, unaona elfu kubwa hii B, mtu akwambia byte, byte tulijua kwamba ni bits ngapi? Bits 8. Okay, bit ni moja ama zero, moja ama zero. Sasa byte ni moja au zero zikiwa 8. A byte, this is 1 2 3 4 5 6 7 8 bits 8 hiyo byte. Fuck nigga, unajua mtu anakuambia na hizo 2 bits, 2 bytes anakuchanganya. So nigga, look at this capital B. Unaona hii herufi kubwa ya B na hii herufi ndogo ya B. Sasa kwa sababu inasikika vile vile byte bit, unaweza kuvichanganya. That's why I tell you to be careful. So if someone akisema one byte, one byte, one byte, sasa akisema bit tumejua either moja au zero, lakini akisema one byte inaweza kuwa zile ambazo zimechanganyika. Akisema byte hajakwambia data gani, lakini uzito wa hiyo data, uzito hajakwambia data gani, lakini amekwambia Byte ni uzito tu, haijalishi kama data gani au data gani. For example, this is 1 byte. Sijui kama 0 moja, 0, inaweza kuwa maybe changanyiko, inaweza kuwa maybe moja moja tu, inaweza kuwa maybe 0 0, lakini 1 byte it ain't matter. Hajakwambia data gani, amekwambia tu byte, amekupa tu uzito. Uzito, nigga, fuck, amekupa tu uzito, hajakwambia data gani, you know? Sasa so you know, that's why I told you hex moja, fuck nigga, unajua mimi napita pita juu because tushapitia maana nikisema hex nini na nini hizi decimal. Sasa na tulijua kwamba kila hexa moja na kila hexa moja unaona kama wewe unaona zero, lakini unakuta zero iko na bits 4, 2, unakuta. Sasa what is confusing you now, hujui kutofautisha. Mtu anaweza kukupa data ya decimal na mtu akupa data ya hexa, huwezi kujua kama ni data ya hexa ama data. That's what I want. That's what I want to show you how you differentiate between data ya decimal na data ya hexa. You know, sasa mtu anaweza kukupa ndani ya kawaida, wewe unadhani kama amekupa bits 4. So that's what I want to see how we differentiate shit now hapa, you know? Somebody says 1 byte. Tumejua 1 byte ni either digits, inaweza kuwa mix byte. Amekupa tu uzito, hajakupa data, hajakupa anamaanisha nini, yeye amekupa uzito tu. Mtu akisema 1 byte bit, that's fine. Fuck. So now if akikupatia bara akwambia hizo 8 byte, that's a 8 byte data byte. No, unajua 8 byte na 8 bit. Sasa mtu akwambia hiyo data ni ya 8 bit. Fuck, you know, this is hajakwambia kama data gani, lakini 8 bits, jinsi ambavyo tumejua bit ni moja au 0, blah, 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 lakini 8. Sasa byte, tumejua byte moja ni bits ngapi? Bits 8. 1 2 3, blah, ili byte moja. Byte ya pili, byte ya mpaka 8 byte. You know, this is a 8. Fuck me. Sasa mtu akisema 16 bytes, tunaona kama hizi 8 na hizi 8, that is 16 byte. 16 bit. Fuck, these are 16 shit nigga now. Uchawi huko huko kwenye capital B na small b. Mtu akisema kwa sababu matamka vile vile 16 bytes, 16 bit, unakuwa kama unashindwa. Sasa kama hiyo password, hiyo data mnaofanya lazima iwe 16 byte au 16 bit. So, oh okay. Fuck nigga. So now mtu akamwambia hiyo password inaweza kuwa, mtu anaweza kuwa password 6E. Ni kama ukisikia 6E, lakini ukisikia 6E ujue kama you are dealing with that's a byte, because kila hexa moja iko na bit ngapi? B iko na bit ngapi? 4. 4. You know? So now, so when you look at data like this, I don't know, unaweza kukuta maybe zimecombiniwa hivi same address, unaweza kutaka 16 bits. Sasa this is 8 bit. Fuck nigga. Sasa imagine nimekuambia password hiyo ni maybe 5D21 bila kuambia maybe bana hiyo ni x, hiyo ni binary ama digits za kawaida ama binary. So unaona kama utachanganyikiwa. Sasa kwa mfano unaona kama hii 5021 ni namba ya kawaida lakini ni decimal na kawaida, lakini nikiconvert kwenye hexa itanipa hii, you know? But nigga, the example I'm using here, I'm using this 5D21 because I just want you uone namna ambayo unatofautisha vipi kati ya jua kama hiyo data ni binary ama decimal nini na nini na nini na nini. Like for example, mtu anaweza kukupa hii, akiandikia hivi, akitaka ujue kama hiyo ni hexa una deny, anaweza kuandika maybe anaandika 0x nini nini nini, then unakuta anaweza like for example hizo anaweza kuandika 0x then anaweka hizo digits. For example kama hii. So unaona kama hapa like 0x, ukiona tu kama hiyo 5 unajua kama una deal na hexa data. Mwingine anaweza kuweka ka h ka juu, ka juu, then anakupa na baada hiyo data una deal nayo ni uko tu H8, ujue tu kama hapo na deal na hexa data. You know, mtu mwingine anaweza kuandika neno kama hiyo una deal na decimal, ama anakuandikia na kwamba hiyo data una deal nayo ni ya hexa. Unajua kama this is a 4 bits, this is a 4 bits, this is a 4 bits, this is a 4 bits. Nigga, you know, mwingine anaweza kuandika neno kadini kwamba hiyo ni decimal ya kawaida, ina maana hii ni 5 ya kawaida, hii ni da ya kawaida, hii ni 2 ya kawaida, blah, blah, blah. Tofauti na hii. Kwa mfano hii ni 4 bit, hii ni fuck, fuck, you know what I'm talking about na wewe. Wengine anaweza kuweka kale kamshale ka dola. Nadhani umeona mashine zingine unaweka kamshale ka dola nini na nini na nini. So there's so much where they can kujua namna hexa data nini nini, si kwamba unachanganya na hii data ya kawaida na nini na nini. You know, like for example, hata ukiangalia tu calculator, hata chukua tu calculator ujaribu calculator, hii ni programmer, ile kwa ni programmer. Like for example, hexa, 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 kwa mfano 16 hexa. Tumejua 16, tulijua kwamba hexa ni ile inaenda mpaka ya 16, hexa, hexadecimal, you know. Sasa tulijua namna ya kuconvert hizo data. Kwa mfano 16, 16 ukigawana hapa hivi Pa kuweka remainder. Kwa mfano 16 kugawanya kwa 16 ni 1. Kuna baki ngapi? 0. Sasa tunaona hii data hexa. Tunaona hapa kwenye hexa 16 ni 10. Ukitaka iwe nini unaweza kuweka 0 hapa. Yaani iwe 0 0 0 1 0 0 100. Mfano tu, like for example, okay, decimal ni decimal ile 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 decimal ile zile zile. Sasa octal, okay, octal ni ile base 8, base 8. For example 16, 16. Unajua mimi napitia juu hizi tushapitia, I'm just trying to remind you small small thing. Octal tulijua kwamba that is base 8. Sasa 16 gawana 2, okay, fuck nigga, 16 gawana na 8 unapata 2. Kuna baki ngapi? 0. Sasa tunaona kama ndo octal. Sasa tukija kwenye huyu binary huyu 16, tukigawanya kwenye binary, for example this is 16. Binary ni 0 ni 0 au 1. Pa, pa, pa. Tulijua hivi nigga. I'm just reminding you so we get a beat nigga. Sasa binary that's divide by 2. Zinazobaki nigga, unajua hivi kama hujaangalia zile video nyingine, this thing is not going to make sense to you. Okay, 16 divided by 2 unapata 8. Kuna baki ngapi? 0. 8 ukigawana mawili 4, kuna baki ngapi? 0. 4 ukigawana mawili unabaki 2, kuna baki 0. Wawili gawana na 2 1, kuna 0. Sasa tunaona, don't you see? Sasa tunaona kama inakuja huku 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 huku, the same shit nigga here. This is whatever fuck nigga. This is 0, this is 0 0. So unaona hapa then e moja huku unaweza kuongeza zingine ili utengeneze byte because fuck nigga, this is just great fuck ndefu ndefu ndefu. Na tulijua kwamba haijalishi kama hii elfu kuwa elfu ndogo, kwa sababu unaweza kukuta mwingine ameandika hivi kumaanisha hii b, hakuna sijui elfu kubwa au ndogo, unaweza kuta kama zimeandikwa elfu ndogo hizi hizi hizi. So, my fuck nigga, I'm just trying to remind you small small thing. Unaweza kuta mwingine data, nakwambia data mwingine ameandika A, mwingine anaandika A, au mwingine anaweza fanya hivi, anaweza kuandika kutofauti na kuandika A capital F. Nigga, fuck. And again, usije ukavichanganya na hizi kwa sababu elfu kubwa, unajua fuck nigga, I want you to understand nigga, unajua huku elfu kubwa inakuwa na coding nyingine na hii elfu hizi elfu ndogo zinakuwa na coding nyingine ambayo tuliona. Nigga, kama hujapitia kule, what I'm talking is no more make sense. You just know kama naongea vugu vugu zigu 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 na you know. So.
See, we just a whole little vibe. Sense me in your afina my life. Where you tell him say? Where you tell him say? Yeah, because we the fit enough for we life. And if you marry me, I tell you, you are two wife. Because we the fit enough for me life.
When me say kamata chini, kamati ya chini.